Wakazi wa mji wa Tarime uliopo mkoani Mara wapo hatarini kukumbwa na magonjwa ya milipuko kutokana na uwepo wa jalala katika mtaa wa Mwangaza, jalala ambalo linatiririsha uchafu ndani ya mto Msati ambao maji yake hutumiwa na wakazi wa mji huo. Wakiongea na mwandishi wa habari kutoka kituo cha Junto TV, wakazi wa mtaa wa Mwangaza wanaoishi karibu na jalala hilo wanadai kwamba mbali na jalala kutiririsha maji ndani ya mto Msati, pia harufu mbaya inayotokana na jalala hilo imesababisha baadhi ya wakazi wa eneo hilo kukimbia makazi yao.
Sababu hapa hivi kuna hata maji. Maji yanatoa humu, maji haya yanatiririka kwenda kwenye mito ambayo inatiririsha maji. Watumiaji wa maji wanaotumia maji ya chini huko tayari na wao wanaathirika. Kwa hiyo hili dude hapa lilipo sio pazuri, natakiwa lihamishwe.
Kuna kipindi fulani mji huu walihama kwa ajili ya harufu ya takataka zilijaa mpaka barabarani hapa. Wakatoa malalamiko, we hawasikii, mwisho wakaanza kuhama wengine.
Tunaomba liondoke. Hebu angalia miji yote hii hapa ikiugua kipindupindu, hata mimi nitakuwa nimeugua.
Katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Tarime, baadhi ya madiwani wanauliza ni lini jalala hilo litahamishwa ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea kwa wakazi wa mji huo.
Eneo la Kibaga lina takataka nyingi sana. Ukichanganya na hizi mvua ambazo zimenyesha kwa sasa hivi, unaweza kutokea mlipuko wa magonjwa na ukasababishia serikali kutumia gharama kubwa sana kupunguza huo ugonjwa. Mimi nitake kujua kwa sababu nimeshampata afisa mazingira hapa akaniambia kwamba gari ni mbovu, lakini ukipita mtaani gari unaiona inafanya shughuli zingine. Na wananchi wale wa Kibaga kule wanalipa kodi. Ni lini zile takataka zitatoka pale? Na pale pale mama ntilie wapo.
Sasa mwenyekiti, nitaka kujua nini msimamo wa halmashauri kuhusiana na madampo haya mawili na nini way forward baada ya kuwatokomeza haya madampo mawili ya Nyamisangura na Sabasaba. Tunaenda kufanya nini katika eneo lile ambalo tulikuwa tumependekeza kwamba tunataka tutengeneze dampo jipya kata ya Nyakukende? Naomba kupata.
Afisa mazingira wa halmashauri ya mji wa Tarime Erasto Mbunga anakiri kwamba jalala hilo ni kero kubwa kwa wakazi wa mji wa Tarime, hivyo halmashauri inatarajia ifikapo mwezi wa 6 mwaka huu jalala hilo litahamishiwa eneo la Magena.
Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa dampo la Mwangaza ni kweli lipo katikati ya makazi ya watu, lakini sisi halmashauri tumejipanga kulihamisha ile jalala kwa muda kwenda kule Magena. Tumefanya usafi hapa karibuni, lakini mvua zilikuwa nyingi, tulishindwa kwenda kule Magena. Kwa hiyo tunajipanga, inawezekana kwenye mwezi wa 6 twende kule Magena kwa muda, wakati huo tunasubirishia mradi mkubwa wa TACTIC ambao tutujengea dampo la kisasa kule kule Magena.
Makamu mwenyekiti wa baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Tarime Tobias Elias Gati anatoa maelekezo kwa afisa mazingira wa halmashauri ya mji huo kuhusu jalala hilo.
Kuombe huo mwezi wa 6 uliosema hilo dampo lihame. Na sisi watu wa Nyamisangura tumeshakataa. Tulitoa tu muda, fikiri viongozi wanatusikiliza hapa. Tulitoa tu muda kwa sababu hali halisi ilikuwa inajionyesha, mvua zilikuwa zinanyesha, tuleta ule mtambo ukashindwa kufanya kazi, na hata kule naamini usingefanya kazi. Kwa vile mvua zimepungua, mimi nikuagize tu kwamba sasa uende ufanye haraka kama tulivyokwisha kubaliana kwenye vikao vyetu, ili ile dampo lihame kadiri ambavyo halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi ilivyo.
Pia katika kikao hicho watendaji wa kata katika mji wa Tarime wametakiwa kila mmoja kutenga eneo kwa ajili ya kukusanya taka zinazozalishwa katika eneo lake. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Junto TV.